Luka sura ile ya 17. Luka 17 mstari wa 21. Luka 17 mstari wa 21. Mtakumbuka tulianza kusoma mstari wa 14. Kwa hiyo leo mimi nataka kutumia mstari wa 21. Ule mstari wetu wa 21 katika Mathayo 17. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii, lakini namna hii. Tumefika pale? Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Tusome wote. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Asante sana. Kufunga sio amri kama vile zilivyo amri 10. Kufunga sio amri kama vile zilivyo amri 10. Lakini ni jambo muhimu sana kwa kila anayetaka kufanya mambo mawili yafuatayo. Tarudia sentensi hizo. Kufunga sio amri kama vile zilivyo amri 10, lakini ni jambo muhimu sana kwa kila anayetaka mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, kupandisha au kuongeza imani yake. Kupandisha au kuongeza imani yake. Mtu anayetaka kupandisha imani yake ama kuongeza imani yake, basi atawajibika kujua umuhimu wa kufunga na kuomba.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuona yasiyowezekana yanawezekana. Kama kuna mtu atataka kuona yasiyowezekana yanawezekana, basi awe anajua moja ya jambo muhimu atawajibika kulifanya itakuwa ni kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Mambo mangapi nimekupa? La kwanza, na huwezi kupandisha imani yako au kuongeza imani yako bila kuwa mtu mashuhuri mwenye kufunga na kuomba mara kwa mara. Jambo la pili, kuona yasiyowezekana yanawezekana. Na tunaona wanafunzi katika Mathayo 17 walimwambia Yesu Kristo, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Yesu Kristo ndo jibu lake lilikuwa hilo. Jamani, haleluya. Tofauti ya watu ambao wanafanya yasiyowezekana yakawezekana na wale wanaoshindwa kufanya yasiyowezekana yawezekane, tofauti yake ni kwamba mmoja ana muda wa kufunga na kuomba mbele za Mungu na mwingine hana huo muda wa kufunga na kuomba. Na hii ndio ilikuwa tofauti kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo na Yesu Kristo mwenyewe juu ya jambo moja ambalo walikutana nalo. Na Yesu Kristo anawafundisha hawa mabwana mambo ya muhimu. Ukisoma Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, maneno ya Mungu yanasema namna hii: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku ngapi? Siku ngapi? Wala wasifanye nini? Maneno magumu hayo anaongea Yesu Kristo. Rudia tena. Akawaambia mfano ya kwamba imewafanya nini? Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Kwa hiyo utaona hapo vizuri neno imewapasa kwa Kiingereza ni neno must. Neno must kwa Kiswahili ni lazima. Lazima. Kwa hiyo tungesema ni lazima kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kama yuko mtu anayeomba, ni vizuri kujua huwa yuko Mungu anayejibu. Kama hakuna mtu anayeomba, uwe unajua hakuna Mungu anayejibu. Kama yuko anayeomba mtu, basi lazima atakuwepo mtu anayetoa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwenye maandiko haya, kukata tamaa kwa nini kumeoanishwa na maombi? Kwa sababu maombi yanaongoza kuwafanya waombaji wakate tamaa, wavunjike moyo. Kwenye maombi, kuvunjwa moyo na maombi yako kutokujibiwa ni jambo ambalo liko karibu karibu tu. Ndio maana unasikia mtu anasema mimi siombei tena hili jambo, nimeshaliombea sana, huu ni mwaka wa 3 naliombea jambo hilo hilo, kama Mungu ameona asinipe basi. Anatuma ujumbe gani yule mtu? Eh? Na? That's correct. Amekata tamaa. Na Biblia inakataza kwamba kama unamuomba Mungu, wewe hupaswi kukata tamaa. Kama Mungu hajakupa majawabu, maana yake una nafasi ya kuendelea kuombea jambo hilo, sio kulikatia tamaa. Biblia inakataza. Umenipata eh? Haya, nitakuja hapo kesho. Mstari wa pili akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kuniijia daima. Umesikia maneno hayo? Kwa hiyo kukata tamaa Juu ya mambo unayoyaombea mbele za Mungu sio jambo linalokubalika. Kadhi akasema, mimi huyu kwa sababu anakuja mara kwa mara, kwa sababu hiyo tu, ili nipumzike, nitampa haki yake. Yako mambo kama tutaenda mbele za Mungu mara kwa mara juu ya hayo mambo, Mungu atatupa hayo. Umenipata eh? Mstari wetu wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Alafu angalia huo mfano unamhusu nani? 7, soma hapo. Umeona maneno haya? Umeona huo mfano? Tena hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Kwa hiyo hatuachi kuombea mambo ambayo hatujapata majawabu, na wala usiache. Ukiacha umepata majawabu. Usiache kwa sababu umekata tamaa. Hapana. Katika mstari wetu wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kwenye haya maandiko tumeyasoma, Yesu Kristo anaunganisha vitu viwili. Kule kwenye Luka, kwenye Mathayo 17 radha, tumeona anaunganisha kusali na kuomba. 21 mstari, si ndio? Hapa kwenye Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8 anaunganisha maombi na imani. Nataka u take note of it, ujue hiyo kwanza. Maombi na imani kwenye Luka 18. Kwenye Mathayo 17 mstari wa 21 anaunganisha maombi na kufunga. Na kama utakuwa na utulivu tu wa kutosha mzuri, utagundua kote alikozungumzia hivi vitu viwili kuna uwezekano wa mambo yasiyowezekana kuwezekana. Ngoja niseme sentensi hii kabla sijafanya ufafanuzi kidogo. Yapo mambo mengine japo siyo yote yanatutaka kufunga na tuombe ili kuyashinda. Yapo mambo mengine japo siyo yote yanayotutaka kufunga na tuombe ili kuyashinda. Kwa nini nimesema hiyo sentensi? Mstari wa 21 wa Mathayo 17 unaonyesha hiyo. Umenipata mpaka hapo?
Kuna kufunga na kuomba. Kuna kuomba na imani. Umeelewa maneno hayo? Tuseme wote. Kuna kufunga na kuomba. Vizuri sana. Na kuna kuomba na imani. Sema kuna maombi na imani. Yeah. Taongea sentensi nafikiri ngapi sijui. Imani ni ulimwengu usio na mipaka. Faith is a world of no limits. Imani ni ulimwengu usiokuwa na mipaka. Imani ni nini? Kwa sababu tumeona Yesu Kristo anaiunganisha na maombi. Katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika. Imani ni nini? Naam. Inasema basi imani ni kuwa na nini? Na hakika. Natia kwanza hapo break. Wala sitaki kuhangaika na fafanuzi za watumishi wa Bwana wengine, sijui commentary, sijui nini. Mimi niko pale pale kwenye Biblia. Basi imani ni nini? Naam, ni kuwa na hakika. Hiyo ndiyo imani. Ni kuwa na hakika. Ni kuwa na hakika ya nini? Na ni bayana ya mambo yasiyo Imani ni kuwa na hakika. Hakika ya nini? Ya mambo yatarajiwayo. Ngoja nitoe ufafanuzi very clear tu wa kibiblia mrahisi. Mambo yatarajiwayo tunayapata wapi? Ama mambo yatarajiwayo ni nini? Mambo yatarajiwayo ni neno la Mungu. Mambo yatarajiwayo ni ahadi za neno la Mungu. Kwa mfano, maandiko yanasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hayo ni mambo yatarajiwayo. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu makubwa usio.
Hayo ni mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya neno la Mungu. Tuseme wote, imani ni nini? Tena? Imani ni nini? Imani ni kufahamu kuwa neno la Mungu ni kweli na halina kasoro. Hiyo ndiyo imani. Katika Zaburi 30 mstari wa 5, na labda nianze Mithali 30 mstari wa 5. Mithali 30 mstari wa 5, na unaweza ukasaidia kuandika Zaburi 119 mstari wa 160. Zaburi 119 mstari wa 160. Kwa hiyo nataka nisome mstari wa 160 Zaburi 119, alafu nitasoma Mithali 30 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: jumla ya neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Mmeona maandiko hayo? Jumla ya neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki ni ya milele. Mithali 30 mstari wa 5. Kwa nini neno la Mungu ni kweli? Kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa na Mungu mwenyewe. Mithali 30 mstari wa 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Tuseme maneno hayo. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Tena yeye ni ngao yao wamwaminio. Ndiyo, hiyo ni Mithali 30 mstari wa 5. Katika Zaburi tuliyoisoma 119 mstari wa 160, neno moja moja la Mungu lilihakikishwa. Alafu Zaburi inasema jumla. Mmeona maneno yale? Jumla. Kwa hiyo jumla, maneno ya Mungu kwa ujumla wake ni kweli. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Maombi na imani. Maombi na imani. Imani ni kujua neno la Mungu ni kweli. Hiyo ndiyo imani. Imani ni kujua Mungu sio mtu na aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Manake kama amesema hatalikamilisha, ndo kulifikiliza. Kwa hiyo Mungu amesema mambo yote kwenye neno lake. Tukitaka kujua Mungu anaweza kufanya nini kwenye maisha yetu, tuangalie kwenye neno lake amesemaje. Kwa hiyo tunapoomba lazima tuombe tukiwa tunaamini juu ya yale tunayoomba. Omba ukiamini juu ya yale unayoyaombea kwamba Mungu atafanya. Mungu ni mwaminifu. Mmenipata mpaka hapo? Kwa sababu naongelea kile kipande Yesu Kristo amekiunganisha kile cha imani. Ukiwa na imani, uwe unajua unaishi kwenye ulimwengu wa kiroho usio na mipaka. Ukiwa na imani, faith is a living in a spiritual world of no limits. Ukiwa na imani, ujue unaishi kwenye ulimwengu wa kiroho usio na mipaka. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu imani ama kila kitu kinawajibika kuitikia imani. Kila kitu cha kiroho kinawajibika kuitikia imani, na imani inawajibika kumwitikia Mungu. Unapoomba juu ya haya tunataka kuombea leo, amini. Na ukiamini, maandiko yanasema yatakuwa yako, yatakuwa yako. Amen, amen, amen. Amini, yatakuwa yako. Maisha yanaanzia chini kwenda juu, hayaanzii juu kwenda chini.
Na wala hayaishii yalipoanzia. Kuna mahali yanaanzia chini. Sasa kama tuna imani na tunamuomba Mungu kwa imani, bila shaka yoyote tutayapokea yote tunayomuomba Mungu kwa jina la Yesu. Nasema tutayapokea yote tunayomuomba Mungu kwa jina la Yesu. Na hata hivyo, unajua kwamba maisha ya Kikristo ni maisha ya kumwamini Mungu na wala sio watu. Waebrania 10:38. Ukiendesha maisha yako unawaamini watu badala ya kumwamini Mungu, utaharibikiwa vibaya sana. Watu hawaaminiki. Najua mnajua hivyo. Kwa hiyo Mkristo maisha yake ya Kikristo ni maisha ya kumwamini Mungu. Ndiyo mfumo wa maisha ya Kikristo. Sisi ni waamini Mungu. Ndio maana tunaitwa waamini. Tunamwamini Mungu. Tunaamini juu ya uwezo wa Mungu wa kufanya mambo. Sisi tunaamini juu ya kweli anazozisema Mungu. Sisi kuna mwamini Mungu hapa leo? Nauliza, kuna mwamini Mungu hapa leo? Sasa inabidi hapa niende taratibu sana, kuna vipengele vipengele hapa nikuwekee vizuri. Kwa hiyo kama tutamwamini Mungu kama Wakristo, jambo lingine la muhimu kwa kila muamini Mungu ni kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Sasa hicho kiboksi chini kichole vipi? Nitakichora hivi. Kufunga na kuomba. Moja. Mbili. Kuomba na imani. Mbili. Tatu. Imani na matarajio. Nitarudia maneno haya vizuri. Kufunga na kuomba. Mathayo 17 mstari wa 21. Hiyo ni namba moja. Mbili. Maombi na imani. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. 3, imani na matarajio. Warumi sura ya 4 mstari wa 18. Hivi vipande vitatu nataka mvijue, vikae moyoni. Ukifunga lazima ufanye nini? Naam? Naam? Uombe. 2. Ukiomba lazima ufanye nini? Naam? Uwe na imani. 3. Ukiwa na imani lazima ufanye nini? Na? Naam? Naam? Hivi vitu ni very very important. Katika Warumi tutakusomea pale. Sina haraka kukimbia kwa sababu tuna siku nyingi tu nzuri. Nataka wewe unielewe. Ukiwa na imani ukawa hauna matarajio ya imani hiyo, wewe huna imani. Ndio nasikia mtu, mimi nilimwamini Mungu juu ya jambo hili nikamwomba, lakini mpaka sasa hivi unaona hamna kitu kilichotokea. Hujawahi kuwa na imani to the first place. Kwa sababu gani? Imani ni kuwa na hakika. Ukiwa na imani una uhakika, huwi na mashaka, huwi na woga, una uhakika. Mtu mwenye uhakika hana woga, hana mashaka, hana wasiwasi. Mtu mwenye wasiwasi ni mtu asiye na nini? Na uhakika. Ukiwa na imani huwezi kuwa na mashaka. Labda niseme sentensi moja ya mwisho. Kama wewe unamwamini nani? Mungu. Utaomba kwa nini? Kwa imani. Jambo moja nafikiri niache, ambayo ni kweli muhimu kuifahamu. Kama una matarajio, usiombe bila matarajio, usiishi bila matarajio. Umeelewa? Mimi napenda lugha ambazo wanaongea watumishi wa Mungu wa zamani. Anatoka anasema maisha yangu hayawezi kuwa namna hii. Umeelewa? Huduma yangu haiwezi kuwa tu ya kijiji kimoja. Huduma yangu itakuwa ya dunia nzima. Watu wanamshangaa. Hana nyenzo yoyote, lakini nataka kuhakikishia baada ya maneno yale hizo huduma zimekuweko dunia nzima. Kwa nini? Alikuwa anasema kama mtu anayemwamini Mungu. Nataka nyinyi mumwamini Mungu bila kujali hali ambayo uko nayo leo. Hiyo hali uko nayo leo, Mungu anaweza kuibadilisha ndani ya sekunde chache tu ukawa mtu mwingine kabisa. Amen. Amen, amen. Usihangaike kuangalia uwezo wako. Hapana. Usiangalie elimu yako. Hapana. Hivi vitu vyote vina mipaka, usiviangalie wewe. Kwa sababu kuna mtu amesoma, ni profesa, ni daktari wa biology na chemistry, lakini sio daktari wa mathematics. Unajua hicho kitu? Ili awe daktari wa mathematics inabidi tena aende kufanya nini? Kusoma mathematics.
Kwa msingi huo, hizi elimu zina mipaka. Unajua tu ulichokisomea, tena kwa level uliosomea. Lakini imani inakuingiza kwenye ulimwengu usio na mipaka. Kabla ya kumuomba Mungu, wakati wa kumuomba Mungu na baada ya kumuomba Mungu. Umesikia hiyo sentensi? Nitairudia. Kabla ya kumuomba Mungu, wakati wa kumuomba Mungu na baada ya kumuomba Mungu, inatupasa, inatulazimu ama tunalazimika kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Umepata sentensi hiyo? Kabla ya kumuomba Mungu, wakati wa kumuomba Mungu na baada ya kumuomba Mungu, inakulazimu, unalazimika kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Inakupasa kutarajia yasiyowezekana yanawezekana. Jamani, amina! Jamani, amina! Unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hata kama una vita kiasi gani, unaamini hiyo vita itaisha, na hiyo vita inakuandaa uwe karibu na Mungu, sio ikupeleke mbali na Mungu. Hiyo vita inakuandaa kuwa imara, wala sio kukuaibisha. Si kama unanielewa? Sio tu yale tunayoyaona yanawezekana kwa akili zetu, la hasha, wala kwa uwezo wetu. Tunamwamini Mungu juu ya yale yasiyowezekana kwa wanadamu, yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Hautapenya sijui nini na nini nini na nini. Tupeane muda. Mimi namwamini Mungu, wewe baki na maneno yako uone. Jamani, haleluya. Unamwamini Mungu? Familia yetu sisi watu wa hali ya chini. Unaridhika na vibaraka vidogo vidogo, unapotea tu. Hatutaishia tu kujitosha wenyewe. Hujabarikiwa bana wewe. Lazima iende zaidi kwa damu ya Yesu. Na naongea na mtu, hiyo itatokea. Nasema hiyo itatokea. Nasema hiyo itatokea. Nasema hiyo itatokea kwa mtu hapa kanisani, itatokea kwa mtu anayenisikia leo, itatokea.
Kuna washirika wangu waaminifu na waona hawatakuwa na maisha ya chini. Na kuona hautakuwa na maisha ya chini. Usibabaike kwamba umeanza chini, hautaishia chini. Hautabaki chini. Ina weze ina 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 ina. Unaishi kwa matarajio ya uwezekano? Unaongea juu ya uwezekano huo? Unawaambiaje wanao kuhusu maisha yatakavyokuwa? Unawapa utulivu ama unawajaza woga? Unawapa utulivu kwamba msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, mtakuwa na maisha mazuri, msiwe na wasiwasi. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sijui? Nataka tufanye maombi kama watu tunaomwamini nani? Kama watu tunaomwamini nani? Unaamini? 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 Mimi nataka tuombe. Nitaendelea kesho. Unaamini juu ya mambo makubwa? Tunataka kuomba juu ya mambo makubwa. Mambo makubwa. Mambo mangapi jamani? Madogo madogo. Yaani kama wewe jambo kubwa kwako ni nyumba ya kawaida, basi tutakuombea juu ya hilo. Hatuna matatizo. Tumejifunza katika maandiko, aonavyo mtu nafsini mwake, naam, ndivyo alivyo. Kwa hiyo hataki kugombana na mtu bana. Unaamini kupata nyumba nzuri ya kupanga apartment badala ya kujenga yako, tutakuombea juu ya hiyo. Sisi hatuna matatizo. Mimi na apartment nzuri yako. Lakini unaona kuwa na apartment nzuri ya watu wengine, sawa, tutaomba juu ya jambo hilo. Mwambie jirani yako, unaamini nini? Mwambie tutaomba juu ya hilo. Hebu sema, nakiri damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yangu. Sijakusikia tena. Mambo makubwa ninayomwamini Mungu kwayo, naangalia uwezo wa Mungu wa kufanya, naangalia uaminifu wa Mungu wa kukamilisha, wala siangalii historia yangu, wala siangalii elimu yangu, wala siangalii uwezo wangu. Naangalia uwezo wa Mungu wangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Huo ndio uwezo ninaoutegemea. Huo ndio uwezo ninaoamini. Ndio maana leo mahitaji yangu, ndoto zangu nazielekeza pale juu ya uwezo wa Mungu, juu ya kweli ya Mungu, juu ya uaminifu wa Mungu. Kwa Mungu, kwa Mungu.
Yote yote yanawezekana. Ninakiri jioni ya leo, hakutakuwa na mambo yasiyowezekana kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwenye huduma yangu. Nakataa yasiyowezekana, na yakataa yasiyowezekana. Hayawezi kuwa na sehemu kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na yakataa yasiyowezekana, hayawezi kuwa na sehemu kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maono yangu, kwenye mipango yangu, na yakataa kwa damu ya Yesu. Hebu simama kwanza. Naona uko very comfortable. Kwanza hivi nyinyi waumini wangu, mimi nataka niwaulize. Hivi nyinyi mimi mnanielewa? Nyinyi mnajua hapa kanisani mna mchungaji wa aina gani? Mnajua nyinyi? Mnanielewa mimi? Huwezi kuwa sehemu ya kanisa hili alafu ukadumaa. Huwezi kuwa sehemu ya kanisa hili alafu ukafilisika. Huwezi kuwa sehemu ya kanisa hili ukabeba matatizo. Huwezi kuwa sehemu ya kanisa hili ukaonewa. Huwezi kuwa sehemu ya kanisa hili wewe ukadhulumiwa. Never. Mmenielewa sijui? Nataka tuombe. Mambo yasiyowezekana. Yesu Kristo anasema kutakuwa hakuna lisilowezekana kwenu. Mathayo 17:21. Yesu anasema kama mnafunga na mnaomba, kama mnaomba na mnaamini, kama mnaamini na mnatarajia, hakuna lisilowezekana kwenu. Jesus. Naona watu wanatoa kwanza sadaka, basi tutoe sadaka kabisa, maana mnaelewa matatizo yatakayojitokeza labda. Roho wa Bwana amewagusa nao na anasema toeni kabisa sadaka. Huyu mchungaji wenu ana matatizo. Akianza anaanza mambo. Jesus. Jesus. Tunaendelea kukusanya maombi binafsi ya kwenye karatasi. Unaleta unaweka kwenye chombo. Ibada ikiisha naondoka nayo. Nikitoka ofisini kwenye gari naenda nayo. Nikiwa chumbani kwangu naenda nayo. Paka utoboe, paka ufanikiwe, paka ndoto zitimie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wale washirika wangu wenye mapambano, mna mawazo mazuri ila mna mapambano kama yote, wewe nisikilize mimi kwenye maombi haya. Mmemaliza kutoa maombi yenu? Aha. Asante. Nataka utulivu. Hebu sema mara tatu, kwa damu ya Yesu Kristo. 1, 2, 3. Sema, najua baraka za Mungu juu ya maisha yangu zilizoamriwa. Tena nataka baraka hizo zifike maishani mwangu. Sema, naamuru zifike maishani mwangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba hakuna lisilowezekana maishani mwangu.
Hakuna lisilowezekana maishani mwangu. Yote yaliyoshindikana na yaona yanawezekana kwa damu ya Yesu. Yote yaliyoshindikana na yaona yanawezekana kwa damu ya Yesu. Yote yaliyoshindikana na yaona yanawezekana kwa damu ya Yesu. Yanawezekana. Ndoto kubwa kutimia zinawezekana. Naona zinawezekana kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ndoto zangu zinatimia kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yanainuliwa kwa damu ya Yesu. Maafya yangu inaimarishwa kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Nayashinda yasiyowezekana kwa damu ya Yesu. Nayashinda yasiyowezekana kwa damu ya Yesu. Nashinda hali ya kukatisha tamaa kwa damu ya Yesu. Naishinda hali ya kuchanganyikiwa kwa damu ya Yesu. Sijui kama unanielewa. Nasikia kama bado unielewi. Kaza mkono. Nasikia kama bado unielewi. Tunadili na vitu ambavyo vikibadilishwa maisha yako yamebadilika. Tunashughulikia vitu ambavyo watu wengi wamevishindwa, wamebaki kwenye hali waliobaki nayo. Tunataka hivyo vitu viwezekane. Sijui kama unanielewa. Na kama unanielewa vizuri, nataka jioni hii kuna mtu mmoja ambaye atanielewa mimi, ataondoka kwenye hiyo hali ya kutokuwezekana, atahamia kwenye hali ya uwezekano, na kutawezekana mambo kwenye maisha yake. Familia itashangaa, jamii itashangaa, watu watakuja kuhoji, lakini siri itakuwa maombi jioni ya leo katika nyumba ya Mungu, katika jina la Yesu. Nataka niwaambieni, inaleta heshima ukifanya yasiyowezekana yakawezekana. Inaleta kibali ukifanya yasiyowezekana yakawezekana. Inaleta utulivu ukifanya yasiyowezekana yakawezekana. Inaleta utofauti ukifanya yasiyowezekana yakawezekana. Nataka niwatangazie mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya yasiyowezekana yawezekane, yatamwagwa jioni ya leo kwenye maombi haya. Inatafutwa tu wale wanaoamini. Kama yuko mtu anaamini, anatarajia, yuko Mungu anayejibu kwa moto, yuko Mungu anayejibu kwa moto. Asante mama, umenielewa. Asante mama, umenielewa. Kuna mafuta yanamwagwa kwa wale wanaoamini juu ya mambo makubwa. Rabosa kaba indakanda rabosa morira kasaka robosa kaba. Tunalivua lile koti, unamsaidia tu huyo mama polepole. Tunalivua hilo koti la yasiyowezekana, tunavaa koti la yanayowezekana. Robosa kaba yarakosaka orabosa. Hawataki uinuke kwenye familia, unainuka kwenye familia, unainuka kwenye familia. Kuna mavitu yanawazuia msiinuke. Ndio maana naongea maneno haya. Roho Mtakatifu anamwaga mafuta, mafuta ya shangwe, mafuta ya kibali, mafuta ya utakaso, mafuta ya kuinuliwa, mafuta, mafuta, mafuta. Kuna mtu anaweza kunisaidia kuondoa meza hii? Mafuta. Usiangalie jirani yako, pambana na hali yako. Unapiga kelele mbele za Bwana. Maisha yangu hayawezi kuwa hivi, familia yangu haiwezi kuwa hivi, watoto wangu hawawezi kuwa hivi. Ninazo ndoto za kujenga, za kumiliki, nina ndoto za kuwa na biashara, za kuwa na kampuni. Ninazo ndoto, ninayo ndoto. Nina nani ananishika kwenye ndoto yangu? Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanamwagwa, kuna neema inaachiwa. Inua mikono yako juu, kuna neema inaachiwa. Naona viti ni vikwazo, naona viti ni vikwazo, naona viti ni vikwazo. Niondoleeni viti ni vikwazo. Mungu anatuheshimu, Mungu anatutetea, Yesu anatupenda, Mungu anatujali. Ndiyo kauli ya Yesu, hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Nataka niwaambieni, ukiishi maisha Yako, uyabadili maisha yetu ya kiroho, ubadili maisha yetu ya kiroho, ubadili maisha yetu ya kiimani, utupeleke mahali unataka tukae, utuweke mahali unataka tukae, uyabadili maisha yetu yawe vile unavyotaka. Yesu akasema kutakuwa hakuna lisilowezekana kwenu kama mnafunga na kuomba, kama mnaomba kwa imani, kama mnatarajia yale mliyoomba kwa imani, kutakuwa hakuna lisilowezekana kwenu. Kuna nguvu ya Mungu inainuliwa hapa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tunataka uweza, tunamwamini Mungu, tunaliamini neno lake, tunaamini ahadi zake. Yeye anaponya, yeye anainua, yeye anafungua, yeye anabadilisha.
Kwenye mikono ya watu hao, kwenye familia za watu hao, kwenye mifugo ya watu hao, kwenye ndoa za watu hao, kwenye majira ya watu hao, kwenye hatima za watu hao. Yawe na majawabu, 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 uwe na majawabu, uwe na majawabu. Msaidie, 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 msaidie huyo. Yawe na Maisha yako. Wewe umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na ni wajibu wangu kukuunganisha na Mungu aliyeweka kusudi ndani yako ili asimame na wewe. Ezra aliomba na kusema, mkono wa Bwana uwe juu yangu ili kushughulika na wavamizi wa njiani. Mkono wa Bwana uko juu yako, unashughulika na wavamizi wa njiani kwa jina la Yesu Kristo. Ezra sio tu peke yake aliomba ombi hilo, lakini Yabesi aliomba ombi hilo, mkono wa Bwana uwe juu yangu. Nataka niombe mkono wa Bwana uwe juu yako, uwe juu yangu. Mwaka huu nataka niwaambieni, kutakuwa yale yaliyowashinda hamtayashindwa tena mwaka huu. Yale yaliyowahangaisha hayatawahangaisha tena mwaka huu, kwa sababu mkono wa Bwana utakuwa pamoja nanyi. Tunaomba mkono wa Mungu, tunaomba mkono wa Mungu uwe juu yenu, uwe pamoja nanyi. Inua mikono yako juu. Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mmoja wetu jioni ya leo mahali hapa katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana wa majeshi uwe juu yako jioni ya leo mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana wa majeshi unyooshwe kukuelekea wewe kwa jina la Yesu Kristo. Na uone mkono wa Bwana unanyooshwa juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako mwanamke, juu yako baba, juu yako kijana, juu yako mama, juu yako kaka, juu yako baba. Naona mkono, naona mkono, naona mkono, naona mkono. Nisaidie, nisaidie. Naona mkono, nisaidie. Naona mkono wa Bwana umenyoshwa, umenyoshwa juu yako, juu yako. Mweke pole pole chini, juu yako, juu yako, mweke yule pole pole chini kule, juu yako, juu yako. Naona mkono wa Bwana. Maombi ya Ezra, maombi ya Ezra ndio maombi yetu leo. Maombi ya Ezra ndio maombi yetu leo. Maombi ya mtumishi wa Mungu Ezra katika ile sura ya 8. Ezra maombi yake, Ezra maombi yake yako hapa leo, ndio tunayoyaomba ili watu wajue tumeokoka, tumembeba Yesu, ni watumishi wa Yesu, ni waaminifu kwa Yesu. Ezra hakuomba msaada wa mfalme, aliomba mkono wa Bwana. Jesus. Kuna mkono unanyoshwa tena. Kuna mkono. Naomba mashemasi, mama mchungaji, naomba mchukue mtoto wa Zakia. Washirika wasiwe na mtoto mgongoni. Washirika wasiwe na mtoto mgongoni, naomba chukua mtoto kwa Eliza. Kaka, nisaidie huyo. Kuna mkono. Tuna mkono. Mungu anataka kutugusa kweli kweli. Si tumeamua kumtafuta kweli kweli. Mungu anataka kutugusa kweli kweli. Kuna mkono. Nisaidie kaka, kaka nisaidie. Kuna mkono kweli kweli, nisaidie. Nisaidie kule kuna mikono. Kuna touch sio ya mchezo. Mungu ameamua kule. Nisaidie kule kuna watu wanapinduka. Saidia kule kuna touch sio ya mchezo. Kuna touch sio ya mchezo. Maombi ya Ezra sio ya mchezo.
Pamoja na mimi unasema kwa damu ya Yesu Kristo mara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kama uko hapa unafanya biashara na biashara hiyo unakaa tangu asubuhi hata jioni, hakuna wateja wa uhakika. Maria yule muumini wangu hayuko hapa, ana hali kama hiyo. Huyo ni Maria mwingine, namwongelea Maria mwingine. Huyo naye ana matatizo hayo hayo. Wale wanaokunyima wateja ili unyong'onyee, nimeona watu hao mikono yao na miguu yao imekatwa. Nasema nimeona mikono yao na miguu yao imekatwa. Nikisema hivyo unasema kwa damu ya Yesu imekatwa. Nasema imekatwa. Nasema imekatwa. Panya wako kwenye nyumba yako ni panya wa ajabu. Sisimizi wako kwenye nyumba yako ni sisimizi wa ajabu. Mende wako kwenye nyumba yako na unaona ni mende wa ajabu, au mende au panya au sisimizi wamekatwa. Nasema wamekatwa. Nasema wamekatwa. Nasema wamekatwa. Nasema wamekatwa. Hali zinazokupata kwa ghafla na kukuletea usumbufu kwenye maisha yako, hali hizo nasema zimekatwa. Nasema zimekatwa. Nasema zimekatwa. Kuna mambo yanakufuatilia nyuma, na hata wakati mwingine unahisi kuna mtu anakufuatilia, anakuangalia. Huyo mtu yeye na aliyemtuma wote wanakatwa. Nasema wote wanakatwa. Nasema wote wanakatwa. Nasema wote wanakatwa. Nasikia huyo mtu anajivuna kwamba yeye ni mzimu. Nasema anakatwa. Nasema anakatwa. Nasema anakatwa. Yale mambo yanayokuzinga kila unapotaka kuchukua hatua ya kuinuka, hayo yanayokuzunguka, hayo yanayojitokeza, hayo ambayo yanafanya unashindwa kupiga hatua, hayo leo yanakatwa. Hayo leo yanakatwa. Hayo leo yanakatwa. Hayo leo yanakatwa. Dada sogea. Sogea. Panda hapa. Shemasi simama naye. Wewe. Wewe hapa. Wewe. Hapa sio mahali pa mchezo. Haya.
Vitu vyako vyote uache mama huyu apate pesa haraka. Tena wewe unaonywa, potea. Kuna roho fulani fulani chafu chafu hazitaki mpate pesa. Ziko roho chafu chafu hizo, nimeona mojawapo iko kwa huyu. Kupata pesa mkononi mwako inakuwa shida, inakuwa mgogoro. Fungua hivi mikono. Wewe ambaye unajua hicho ninachoongea mimi, wewe ukome. Haya, tembea. Kuna mikono imechezewa, inachezewa watu wanapoomba change. Watu hawana akili. Anaomba change, unampa change. Ndio ninachosema hicho. Anatumia kumpa kwako change, anachezea mikono yako. Wako wanaoomba hela, hawaombi hela kubwa, wanaomba 500, 400, 300, 200, 100. Hao nao wanachezea mikono yako. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unaachiliwa saizi kwa kila mikono iliyochezewa, ambayo badala ya kukusanya pesa inatawanya pesa. Catch fire! Catch fire! Catch fire! Fire in Jesus' name. Fire! Kwenye viganja hivyo, hivyo viganja hivyo, hivyo viganja hivyo, hivyo viganja hivyo, hivyo viganja hivyo. Haya, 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 haya. Catch fire! Kukusanya laki ni shida. Catch fire! Kukusanya 10,000 10,000 ziwe 5 ni shida. Catch fire! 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 Holy Spirit fire! Holy Ghost fire! Catch fire! Fire! Kukusanya hela ni shida. Ni shida. Ni shida. Ni shida. Hadi zinaisha. Hadi zinaisha. Hadi zinaisha. Hela hadi zinaisha ndio unapata eti hela. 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 Hela hadi zinaisha. Kuna mashemasi hapa, mnisaidie huyu. Hela hadi zinaisha. Ubavu ubavu. Hela hadi zinaisha ndio unapata eti hela. Hela hadi zinaisha ndio unapata hela. Hela hadi zinaisha eti ndio unapata hela. Hapana. Hela zinaisha ndio unapata hela. Hapana. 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 Na kuna wengine Roho Mtakatifu ananiambia, yani hela unapata ila ya kula tu. Hebu nisogezeni kwenye space maana sina muda. Naona sasa naona muda wangu hautoshi. Hela ya kula tu. Unapata hela ya kula tu. Basi. Hapana. Kwa nini unapata hela ya kula tu? Nisaidie yule. Kwa nini unapata hela ya kula tu? Maendeleo utafanya lini? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Maendeleo utafanya lini wewe? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Usiondoke huko beti hapo. Kwa nini unapata hela ya kula tu? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Kwa nini? Kwa nini? Nani anakuchezea? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Hela ya kula tu. Hakuna kingine cha ziada unaweza kufanya. Kwa nini? Nimekwambia huko beti usiondoke hapo. Kwa nini unapata hela ya kula tu? Kwa nini? Hela ya kula tu. Kodi utalipa nini? Watoto utawapa zawadi gani? Kwa nini unapata hela kama hiyo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nguvu za Mungu ziko nyingi sana.
Mimi naomba tu kupita kugusa hiyo mikono. Kwa nini? Pata hela ya kula tu. Kwa nini? Maendeleo mtafanya na nini? Eh? Mtafanya na nini maendeleo? Eh? Wamesema ule tu. Hata nguo ubadilishi, ule tu. Eh? Shemasi, simama nyuma ya yule. Mimi napita. Chukua change. Wamechukua change. Ndio maana wanakuchezea. Wamechukua change. Wamechukua change. Wamechukua change. Kwa nini unapata hela ya kula tu? Kwa nini? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Hii mikono, kwa nini wewe upate hela ya kula tu? Kuna watu wana mahela mengi hata kula peke yao hawamalizi. Kwa nini wewe unapata hela ya kula tu? Kwa nini unapata hela ya kula tu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Msogeze huyu mrembo hapa. Kwa nini? Huyu namsogeza na mkono wangu. Namsogeza na mkono wangu. Hebu asimame hapa kwa niaba yake na mumewe, na jambo ambalo mumewe analifanya. Wewe kwa nini mnapata hela ya kula tu? Nani anawafunga? Haya. Haya, potea. Potea. Wewe potea wewe. Wewe potea. Fungua mikono wapate hela. Hii mikono hii. Hii mikono hii, hii mikono. Eh? Hii mikono haya. Come out. Kwa nini? Pole pole. Hii mikono. Yaani nyinyi mnamcha Mungu alafu hela zenyewe unapata tu hela ya kula. Ukipata hela hadi iishe. Kwa nini? Mzuie pole pole, hamna nafasi. Eh? Kwa nini wamekuzuia wewe usipate hela nyingine upate hela ya kula? Kwa nini wamekuzuia wewe upate hela ya kula tu? Eh? Vitu vizuri vingine viko zaidi ya kula. Kwa nini? Mmoja amshikilie wewe. Mmoja amshikilie. Hela ya kula tu. Hawataki mpate hela ya maendeleo. Kwa hiyo utaishi unakula tu. Hutaacha alama, eh? Eh. Wewe pata hela ya kula tu. Kula tu. Na bora hata ya kula ungepata nyingi. Hela ya kula yenyewe na yenyewe ya mawazo. Kwa nini? Wewe naongea na wewe. Kwa nini mnachezea mikono ya watu wa Mungu? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe! Come out of him. Why? Sogea kidogo hapo. Ehe. Fungua mikono mama. Mighty name of Jesus. Nimeshikia maombi yangu. Jesus name. Kwa nini mnapata hela hiyo? Zamani mbona haikuwa hivyo? Jesus name. Kwa nini ni hivyo? Kwa nini? Kwa nini unapata hela hiyo tu ndogo? Zamani mbona haikuwa hivyo? Mighty name of Jesus. Kwa nini wanakuzuia usifungue? Mighty name of Jesus, come out. Take it. Die. Out. Come out. Mikono hii imebarikiwa, ni ya watumishi wa Mungu. Lazima ikusanye badala ya kutawanya. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Take it. Mighty name of Jesus. Take it. Mighty name of Jesus. Take it. Eh? Shetani ni mbaya. Mtu anataka kununua kitu kwako, Anataka kuchukua kitu kwako, come out. Anajifanya mteja asubuhi mapema kaja, come out. Ana uteja gani? Kwa nini kila siku ni yeye wa kwanza? Hiyo biashara hawataki iende mbali. Come out. Out. Hela mimi nashughulikia tu hapa. Target. Free. Come out. Out. Mwaka huu biashara eti haina wateja. Unaamka asubuhi hamna wateja eti, wakati watu wapo. Na kuna wengine biashara kama yako wanahesabu faida, ila wewe mwenzangu na mimi, come out, uhesabu faida yoyote. Mikono hiyo ifunguliwe na kubarikiwa, ifunguliwe na kubarikiwa. Jesus name. Mikono hii ifunguliwe na kubarikiwa. Mighty name of Jesus. Ufaulu shule, ufaulu shule, ufaulu. Jesus name. Hiyo mikono tunatumia kwa kuandika. Mighty target. Target. Mighty name of Jesus. Hii mikono badala ya kutengeneza vitu inaharibu, haikusanyi, inatawanya. Hapana, hapana. Target. Hii mikono target. Kuna shemasi sijui, yani muda ni hamna. Target. Take. Target. Hela ziko mbali sana. Hebu sogea. Fungua. Hela mbali ziko sana sana. Kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yametufundisha baraka za gizani zitaletwa, za pande nne za dunia zitaletwa kwako. Kuna mbali sana hela. Nani kapeleka mbali hivi? Kwa jina la Yesu Kristo, baraka ya pesa, take it. Baraka ya pesa. Wewe ni pesa na afya. Sogea pale, kuna watu, sogeza kule. Wewe ni pesa na afya, na wewe ni pesa na afya. Take it. Pesa na afya. Msogeze huko. Simama hapo hapo mama. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea baraka ya pesa na afya. Yabesi aliomba nibarikiwe kweli kweli. Mnakumbuka maombi hayo? Mungu, kama unanibariki unibariki kweli kweli. Yabesi alikuwa ni mtu aliyekataliwa na baba yake, lakini Yabesi lilikuwa ni jina la mtu mwenye uchungu. Jinsi alivyobarikiwa, mji ukaondoa jina lake la mwanzo, ukaanza kujiita jina la Yabesi. Yaani Yabesi pamoja jina ni baya, ila lilibeba baraka nyingi. Likawa jina la mji, mji ukawa unaitwa Yabesi. Jamani, haleluya. Ubarikiwe kweli kweli, sema amen. Ubarikiwe kweli kweli, sema amen. Ubarikiwe kweli kweli, sema amen. Kwa sababu Ukristo na kubarikiwa vinaenda pamoja. Nani ananiambia Ibrahimu alikuwa maskini? Nani wewe? Nani ananiambia Suleimani alikuwa maskini? Nani wewe? Nani ananiambia Daudi alikuwa maskini? Nani wewe? Eh? Nani wewe? Si hamna mtu namna hiyo, sio? Ubarikiwe kweli kweli. Target. Msogeze huyu jamaa. Jesus name. Target. Kuna watu mnawapa hela wanaenda wanachawia. Wewe umemtumia hela kwa upendo, anaenda anachawia. Mighty name of Jesus. Anasema madam kanipa mwenyewe. Hii naenda nayo kwa mganga. Hela yako hata kama ilienda kwa mganga wamefeli. Na Nasema wamefeli kwa jina la Yesu. Baraka kweli kweli, Jesus name. Baraka kweli kweli, Jesus mighty name. Baraka. Ujambo? Marhaba. Sema. Unasemaje rafiki? Unakuja kuombewa? Nikuombee hela? Nikuombee nini? Masomo eh? Wenye matatizo na hela hawa ni kina Mama Mika mwenzangu. Wewe masomo bwana. Funguka. Thank you Lord Jesus. Haiwezekani wewe unaamka saa 12 unaenda kwenye eneo lako la biashara na unalitegemea na unakaa hadi jioni hakuna mteja hata mmoja. Hiyo ni sawa? Sio. Ina maana watu hilo duka walioni, ama hiyo biashara watu hawaioni. Biashara hiyo si wanaiona hiyo? Unatembeza mchicha tangu asubuhi mpaka unakaukia kwenye deli, unaamua kuugawa na watu hawataki kuuchukua maana ushanyauka. Hivi hujawahi kuona vituko? Unasema sasa hamna anayenunua, ngoja niwagawie. Odi jamani, mboga za majani, wanasema tunazo. Unasema nataka tu mchukue hizi, mimi niondoke, sitaki kuzitupa. Wanasema na hizo nazo hatutaki. Mwisho wewe mwenyewe unaenda kuzitupa mtaloni ili ubaki na beseni jepesi, na unatupa hela. Nakataa hali kama hizo kwa kila mtu anayesikia hii sauti kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nakataa hali kama hizo kwa kila anayesikia sauti hii kwa jina la Yesu Kristo. Unajua iko hivi, nisikilize. Mtumishi wa Mungu wa kweli amepewa mamlaka na Mungu ya kuyainua maisha ya watu wake. Sijui kama mnajua hicho kitu. Daudi alikuwa na maskini, watu wenye huzuni, watu wenye madeni, watu waliokataliwa 400. Mnawakumbuka wale? Daudi kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, aliyabadilisha maisha ya watu wale. Ilipofika kuchangia wakati wa kujenga hekalu, hakuna Mwisraeli aliyewazidi wale watu 400. Wale walitoa dhahabu nyingi kuliko Waisraeli wote. Umeelewa? Hiyo ndio Roho Mtakatifu kaniambia, Gili, ufanye wajibu wako. Nasema hivi kwa kauli yangu kama mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimesimama hapa na miguu yangu miwili, maisha ya kila anayenisikia yameinuliwa. Yameinuliwa. Biashara, mpango, malengo, ndoto, maono ya kila anayesikia sauti hii yameinuliwa. Tena yameinuliwa sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inuka ustawi, inuka utawale, inuka umiliki, inuka uende, inuka ukusanye, inuka.
Inuka ununue, inuka utawale, inuka upanue mipaka, inuka kwa damu ya Yesu Kristo. Utavuna, utavuna na kukusanya. Mwaka huu utavuna na kukusanya. Utakuwa na akiba ya kutosha mwaka huu. Ya kila jambo unalotaka kuweka akiba, utakuwa na akiba ya kutosha mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Jamani, amina. Kambi ya Waebrania, amina. Jamani, kambi ya Waebrania, amina. Jamani, shangwe ya Waebrania, amina. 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 Unaonaje leo? Unaonaje leo? Watakuwepo watu 100. Watu wote watakataliwa, utakubaliwa wewe. Nasema utakubaliwa wewe. Nasema wanakukubali wewe. Nasema wanasema wanajaribu na wewe. Pokea hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Asante sana. Leo maombi yetu ni siku ya ngapi? Ya ngapi? Ya 5.